Rovos. Sasa tunazungumza kuhusiana na Umoja wa Tanzania waliosoma nchini China. Wana nini cha kujivunia lakini katika ujenzi wa uchumi wa taifa hili? Ninaye Dr. Ligi Vumilia ambaye yeye ni mwenyekiti wa umoja huo. Hali kadhalika ninaye Ombeni Nanyaro, ni mkurugenzi wa uwekezaji. Ombeni, karibuni sana katika studio za TBC. Naam. Dokta, kwanza unatokea wapi sasa? Maana Dr. Vumilia si kwamba tu umesoma tu China alafu ikaishia. Naam, uko wapi sasa?
Mimi ni daktari wa binadamu, niko nafanya kazi serikalini, nafanya kazi Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Naam.
Yeah.
Mimi naitwa Ombeni Nanyaro, ni mfanyabiashara, nipo Kariakoo na ni mwanafunzi niliyehitimu China.
Ndio.
Nilienda China mwaka 2005, banchi ya wanafunzi 100, mimi ni miongoni mwao.
Mpelekwa na serikali.
Tulipelekwa na serikali ya Tanzania na tumerudi.
Naam.
Wanafunzi wenzangu wamenichagua mimi niwe mkurugenzi wao wa uwekezaji wa viwanda, biashara na maendeleo. Kwa hiyo mimi ndio kiongozi wao.
Hebu nipe experience mfumo wa kusoma China, yale ambayo mmejifunza, mfumo wao wa maisha, mfumo wao wa ufanyaji kazi, nidhamu yao kazini ikoje?
Mfumo wa kusoma China kwa mfano, nikichukulia upande wangu mimi kwa jinsi nilivyosoma ni kwamba tunafundishwa vitu ambavyo ukienda mtaani utatumia. Kwa mfano, mwalimu wangu mimi aliyekuwa akinisimamia tayari alikuwa na kampuni. Mimi nimesoma mambo ya biashara. Kwa hiyo mwalimu ana kampuni. Kwa hiyo anachotaka ukijifunza pale, kuna watu watakao kwenda kukuangalia kule. Sasa akikutuma bana akafanye field kwenye kampuni yangu inayosimamiwa na watu fulani, basi wewe pale kuna cha kujifunza kutoka pale. Kwa hiyo mfumo wa maisha kwa kawaida ni kwamba wako sawa tu na sisi tuko sawa, kila kitu kiko sawa, kwa sababu tushapelekwa vijijini, tushaenda vijijini tukaangalia kule vijiji vya China na Tanzania ni sawa. Tofauti iliyopo ni miundombinu tu iliyopo.
Miundombinu iliyopo, lakini nidhamu ya kufanya kazi, maana mimi huku naweza kuripoti alafu nikaenda kwenye supu.
Yes.
Kule vipi? Watu wanaenda kwenye supu, watu wanakaa nje wanakusubiria. Kienda benki kuna foleni, yani mpaka yule anayehesabu hela ana chat na simu. Nidhamu kama hizi kule zipo?
Nidhamu za ufanyaji kazi, uwajibikaji wa Wachina ni wa hali ya juu sana sana.
Naam, uwajibikaji na hali ya juu sana,
Katika vitu ambavyo mtu anayetoka China, ameishi China, ambaye anatakiwa kujifunza ni kujituma na kufanya kazi kwa bidii na kuheshimu, kuheshimu kazi, kuheshimu mamlaka, kuheshimu sheria, kuheshimu taratibu, kuheshimu miongozo na kuwa na discipline yako mwenyewe. Wachina ni watu ambao wakienda kazini au wakiwa darasani, vitu vinavyoitwa kucheza na simu, kufanya nini, kulalamika, kwanza hawana muda, wao ni wengi sana, hawana muda wa kukaa chini na kulalamika. Yaani kuanza kulalamika kwamba serikali haijafanya hiki, sijui fulani hajafanya hiki, huwezi ukakuta vikundi kama hivyo ukiwa kwenye China, huwezi. Kwa kwenye makundi ya wanafunzi hawana muda huo. Saa zote wao wanafikiria kwenda mbele zaidi
ni kwenda mbele zaidi na kufanya kazi.
na kazi kwa bidii bila kuchoka.
Kwa hiyo kama si masomo, bila shaka na nyinyi tabia hii mmekuja nayo kwa mtaambukiza wa Tanzania.
Ni kabisa hilo ni moja, tunaishi hivyo na ndio malengo yetu siku zote.
Naam, hapa awali nilikuwa na mkurugenzi, kaimu mkurugenzi wa Tazara. Sasa zamani kule Tazara kulikuwa na Wachina. Sasa wanasalimiaje? Niho niho au ni hao?
Wachina
Wanasalimiaje? Niho niho au ni hao?
wanasalimia ni hao.
Ni hao ndio salamu.
Ni hao ndio salamu, ni hao. Ni hao ma, wote itikia ni hao.
Kwa hiyo aha.
Wo hen hao.
Wo hen hao.
Hiyo sasa ndefu hiyo.
Na kusalimia ni hao.
Ya kung fu hiyo. Yes.
Wo hen hao.
Wo hen hao.
Hu hen hao.
Yes.
Ndio unajibu salamu.
Unajibu salamu. Ni hao ma, wo hen hao.
Sasa haya, mtazamaji wa TBC umeweza kupata namna gani salamu kule China. Hebu sasa kitu ambacho umejifunza, mnaanzisha umoja. Pengine umoja wenu unahusu nini zaidi?
Huu umoja sio tunauanzisha, ulishakuwepo.
Upo?
Upo huu umoja, upo kwa miaka karibu, ni mwaka wa 7.
Ha.
Lakini kusajiliwa rasmi na serikali ni mwaka 2016.
Sasa mnatambulikana rasmi.
Lakini yes, tunatambulikana kisheria kabisa.
Lakini wazo lilikuwepo tangu miaka ya 90 la Watanzania ambao waliosoma China walitaka kuanzisha umoja kama huu. Lakini kwenye mwaka 2009 mpaka 2010 kuna Watanzania wachache wakasema hilo wazo lazima sasa litekelezeke. Likatekelezeka, ukaanzishwa, ukawa tuna katiba kamili na kukawa na viongozi wa muda. Baadaye ikawa kufanyika uchaguzi mwaka jana mwezi wa 8, sisi tukachaguliwa kama viongozi wapya, kwa maana mimi kama mwenyekiti wa Watanzania wa hiyo jumuiya ya Watanzania waliosoma China, tuna kama mwenyekiti, tuna katibu mkuu, tuna mweka hazina na tuna kurugenzi 4, ambao moja ya kurugenzi ndio hii ambayo ya uwekezaji, uendelezaji viwanda na biashara, ambayo ndio inaongozwa na Bwana Ombeni Nanyaro.
Ya uwekezaji.
Kwa hiyo huu umoja upo, ni kwa Kiingereza unaita China Alumni Association of Tanzania, kwa kifupi CAT. Lakini umoja wa Tanzania waliosoma China, na sio waliopo hapa nyumbani.
Somo
Wengine bado wanaishi China, wengine wanaishi Marekani, wengine wanaishi Australia, wengine wanaishi Japani, lakini ni wanachama wa huu umoja.
ni wanachama wa umoja.
Na malengo yake ni kuhakikisha kwamba tunaunganisha nguvu zetu kama Watanzania ambao tulisoma China, tukapata scholarship za serikali, tukasomeshwa kwa kodi na mahusiano mazuri kati ya Tanzania na China. Sasa kubwa la kugive back, kurejesha kwa Watanzania.
Kwa hiyo mnalo jukumu kubwa ya kurejesha Watanzania, na Mwalimu Nyerere aliandika kwamba wasomi wanahitaji kuwa suluhu ya matatizo ya jamii.
Yes. Ni kweli.
Imani yangu, unapomwambia mtu ana kampuni, anakuwa ni mtu ambaye ni mzee, ana hela. Leo namuona mkurugenzi wa uwekezaji tena viwanda, Ombeni Nanyaro kwa umri huu. Hebu Nanyaro, tupe uzoefu huu.
Mimi ningesema unajua neno kampuni kwa watu wengine wanavyolichukulia wanachukulia kama kitu fulani kikubwa sana ambacho kina mambo mengi, lakini neno kampuni, kwanza wewe mwenyewe lazima uwe na spirit ya kufikiri kwamba unaweza.
Kubwa sana, hata mimi nachukulia kubwa sana.
Nataka nilete kwa Watanzania wenzangu kwamba spirit ya kuweza kuiendeleza nchi hii ni sisi wenyewe, jukumu letu sisi Watanzania. Hii nchi ni yetu, tunabidi tuipende nchi yetu. Ukiwa na kampuni haina maana wewe una hela nyingi, ila kwenye kampuni kunaleta ubunifu na ujasiri wa kufikiria kwamba utaweza, kwamba yakiitwa makampuni na wewe utatokea, no matter kwamba una shilingi ngapi, lakini kuna vitu ambavyo utakuwa navyo vinakufanya wewe uonekane una sifa hizo.
Kuna maeneo mengine, kuna baadhi ya rafiki zangu nawafahamu, wana watoto wao hawakupelekwa na serikali, waliwapeleka kwa fedha zao, lakini wale watoto hata kumwachia tu shughuli ambayo mzazi wake anafanya kuna kasheshe. Badala ya kwenda kusoma na kuiga vitu vizuri China, wameenda kujitumbukiza kwenye dawa za kulevya. Hali ikoje?
Kwa uzoefu wangu mimi nimezunguka China miji yote, miji maarufu yote nimefika. Sijakutana na kesi ya mwanafunzi kuingia kwenye madawa ya kulevya. Vijana wanakunywa pombe kwa sababu ni rahisi, bei ya pombe China ni rahisi kuliko soda. Kwa hiyo vijana wanaweza kawa wanapita pita kwa sababu ya mazingira tu ya kubadilishwa.
Naam.
Ila kilichopo ni kwamba kijana analipiwa na baba yake, hajui uchungu wa ile hela ya baba yake. Kwa hiyo akifika pale anataka naye ajilinganishe na wale wa mitaa ile. Sasa sisi tuliokuwa tunalipiwa na serikali, kwa mfano, unafikiria kwamba okay, serikali inanilipia, nitarudi na nini nyumbani? Nitawaeleza nini Watanzania mimi kwamba nimelipiwa kodi na serikali, narudi nyumbani sina vyeti, narudi nyumbani sina chochote nilichokishika mkononi. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya mtu anayelipiwa na serikali na mtu anayelipiwa na baba yake.
Na mtu anayelipa binafsi, kwa sababu unaweza kumwagiza tu baba akatuma hela, na baba wakati mwingine unamwambia bado sijamaliza masomo, unaenda mwaka wa 7 wa 9 kule, unasema bado ilibaki mwalimu fulani hivi alikuwa ananichukia, kwa hiyo hajanipa cheti.
Yes. Ndio.
Tumeona mazingira kama hayo hususan katika jiji la Guangzhou, vijana ni wengi
Ndio. Jiji la Guangzhou ni mji ambao ndo una wageni wengi China, na ndo miji iliyoanza China ilipokuwa ikianza uwekezaji ilianza na ukanda ule. Kwa hiyo ilifungua mipaka Guangzhou, watu waliingia kirahisi zaidi. Wakati huo imezuia mikoa mingine watu wasiende, ili ione kwamba kutatokea nini pale. Baada ya kuona kwamba pale panaleta tija kwa nchi, basi mipaka ilisogezwa mikoa mingine, na hivyo ndio China sasa ikaanza kuruhusu hata wanafunzi kwenda kuanza kusoma vyuo vingine, kwa sababu kuna vyuo special vilikuwa kwa ajili ya wanafunzi
kutoka wageni.
Wa kigeni.
wageni, kwamba chuo fulani kitapokea wageni, chuo fulani hakifai kupokea wageni. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba Guangzhou kumeshaonyesha kwamba kuna tija kwa nchi, basi lakini Guangzhou ndo sehemu za starehe, ina wageni wengi kutoka nchi nyingi. Kwa hiyo hile lina kidogo linaleta changamoto, kwa sababu Kwa ninavyoona Tanzania, tukichukulia Dar es Salaam, bado hakuna vitu unavyoweza kuvifananisha na China. Bado kiasi kwamba ukifika kule una hela, baba anakupa hela, una uhakika, una enjoy.
Una enjoy tu, unasahau majukumu ambayo yamekupeleka kule. Na pengine labda kitu gani sasa unaweza kutuambukiza Watanzania?
Kitu ambacho tunaweza kuambukiza ni nidhamu. Nidhamu na ufanyaji kazi kwa bidii. Kutokuwa na tabia ya kuishi kulalamika na kusema serikali, serikali, serikali. Wewe mwenyewe uchukue hatua. Umekaa, ni nadra sana kutembea katika miji ya China mingi kukuta kuna makundi ya watu ambao ni vijana wamekaa tu wanapiga soga. Ni nadra sana.
Wanajadili utajiri wa mtu,
Wanajadili utajiri wa mtu, wako kwenye simu muda wote, kwenye mitandao. Ni nadra sana. Mtu yoyote ambaye ameenda China,
na kwamba maisha tunaweza kuyatoa kwa kamari, na unapiga hesabu zile kwamba fulani alishinda milioni 20, kwa hiyo inayokuja ni zamu yangu.
hakuna kitu kama hakuna. Kwanza kama unavyoona China ni kwamba Wachina labda hawana tabia ambazo akiamka asubuhi atahamia kwenye. Mchina akiamka kwanza ni kwenda kufanya mazoezi na kufikiria atafikia Wachina wana pressure kubwa sana za maisha, yaani kutaka kufikia malengo yake haraka.
Malengo yake haraka. Kwa ndio maana ya kujituma.
Mchina kijana akifika muda wa kuoa kama hajanunua nyumba anaweza kuchanganyikiwa. Kwa hiyo lazima afikie malengo, atimize malengo.
Kwa hiyo lazima malengo haya yatimize. Lakini nikiwa nitolea mfano wa familia yangu, mimi sidhani hata watoto wangu kama wana malengo. Ni kuamka tu Jumatatu, Ijumaa, Jumapili, ndio mfumo wa Tanzania walio wengi. Ndio maana tunafikia sasa kuja kuanza kulalamika. Mtazamaji wa TBC1, ninaye Dr. Ligi Vumilia, mwenyekiti wa Umoja wa Tanzania Waliosoma China, hali kadhalika Ombeni Nanyaro, mkurugenzi wa uwekezaji. Ni kijana lakini naweza kufanya mambo makubwa. Lakini pia tunaye Mchina mwingine, Evans Muhando. Evans, ni hao?
你好，我今天很高兴，我看他们的，可 能我说他们你们的我们的同学吗？
Evans, hapo sasa tunaweza kuendelea naye.
Shida 我们非常高兴知道你在这个国家的电视台工作。
我也高兴，我们在一起，但是你们现在是我们的领导。
对对，我们是你的领导，所以你要见证我们。
我知道我们是吧？你看，tumekuacha kidogo
Hapo kidogo. Nimeona watu wanatabasamu.
hapo. Ilikuwa salamu, alafu na kusema kwamba tumesoma pamoja China na hao ni viongozi wangu, na jamaa akasema ndio, lazima niwaheshimu. Kwa hiyo ni hivyo, na amesema kitu kimoja amenikumbusha Mwalimu Li Laoshi alikuwa anifundisha Kichina mwaka 2010 Wajong Shuvandashwe pale Wuhan. Alikuwa anasema kwamba hapa China kama unafanya kazi hapa mpaka Tazara na uwezo wako wa kula upo hivyo hivyo. Ukifanya kazi mpaka nje ya TBC1 uwezo wako wa kula upo hivyo hivyo. Kwa hiyo usipende kula hapa hadi Kibaha alafu ukafanya kazi hapa hadi Ubungo.
Usipende kula?
Usipende kula hapa hadi Kibaha alafu uwezo wako kufanya kazi hapa mpaka Ubungo.
Ndio leo unaisema toka umerejea Evans.
Nishasema sana.
Naona
Kusikia tu. Nimeshawaambia sana watu ni kazi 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 tu.
Yeah.
Kwa hiyo hicho na nashangaa kusema kwamba kipindi hiki bwana kazi tu sio nini nini. Mimi nilikuta China 2010 hiyo.
kazi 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 kazi.
Kazi kazi tu yani. Kwa hiyo
Ukila unaweza kufanya kazi mpaka Bamaga, basi unaishia na uwezo wako wa kula unaishia Bamaga.
mpaka Bamaga.
Lakini wewe unataka kula mpaka Morogoro, alafu uwezo wako.
Mpaka Morogoro, alafu uwezo wako kufanya kazi hapo mpaka Bamaga.
Naam.
他们 没有，他 们不喜欢工作啊。
Karibu kwa habari za michezo Evans.
肯定的，那坦桑尼亚人很多人开始说国家必须做什么，国家必须做什么，这个不行，这个这样子不行，不可能的，必须要工作。
这个是不好，真的。谢谢你。
谢谢。
Haya, karibu.